Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko mwambao wa pwani, leo ni siku ya Ijumaa njema. Kwa kweli ni masikitiko makubwa kwa mji huu wa Mombasa ya kwamba misiba juu ya misiba, lakini huu ni msiba ya watu wa Mombasa County wa kujitakia wenyewe. Nikisema hivyo ndugu zangu, tuliwaambia mimi na ndugu yangu Amkeni ya kwamba gavana wa Mombasa si kiongozi, ni mtu wa kucheza vugo ama ni mtu wa kukata vugo. Tukajiletea matatizo haya ambayo yanatukumba leo sisi wakazi wa Mombasa. Kwa muda wa miaka 10 ambao sasa tuko, hakuna legacy yoyote ambayo gavana anaiacha. Legacy anayoiacha ni kutuachia Mheshimiwa Abdulswamad aje na yeye apande juu ya majukwaa akikata viuno. Hii ndio legacy yake gavana wa Mombasa. Pili, tumeshuhudia ndugu zetu wa Kibokoni, kwanza tunawapatia pole pole kubwa sana, ambapo kuwa hii ni aibu kwa county government ya Mombasa. Vifo vinavyotokea kwa ndugu zetu kwa moto, ambapo kuwa magari yale fire hazina mafuta, pili hazina maji, ni huduma gani atakwenda kupatia mwananchi? Leo angalia Mwenyezi Mungu anavyowafedhesha kwa ufujaji wa fedha ndani ya county government ya Mombasa. Haya ni masikitiko makubwa. Leo hata kwenda kwa county government ukaenda ukauliza balbu pia hakuna, bajeti ya balbu hakuna jamani. Alafu leo tuwekewa mtu atoke Jomvu ama atoke Kisauni, ule mzunguko anaupata, adhabu anaoipata ndani ya county government ya Mombasa kwa Bwana Taufiki Balala anavyowakejeli raia. Na sisi raia kama ingekuwa tunajitambua yale yanayozungumza Amkeni kila siku, kama ingekuwa tunajitambua tungeliandaa maandamano, hata magari hayangetembea katika barabara. Lakini washatusoma kuwa hawa ni shii ama hawa wanataka pesa. Angalieni leo watu wanapiga, wanasema wamekaa kwa hii plani kwa muda wa miaka 2 kuplani tiki hizi za kuwapatia wananchi. Taufiki Balala nchi kwa wanakoishi ni wapi ndugu zangu? Leo ile bridge inayokwenda kule upande wa Kisauni pale wako na bridge pale ijengwe, wakaenda wakauza ploti wakajenga hoteli. Jamani, sasa imewatatiza ile hoteli kuibomoa, wadhalilisha umma. Jamani, hebu mwangalieni Taufiki Balala yuishi nchi gani? Alafu atuambia 2 2 2 ama 2 2 2 2 ndio nini? Ati wao ndio wako, sisi ndio tuko, sisi ndio tuko. Lakini leo je, sisi kama wakazi wa Mombasa County twajitambua haki zetu za kimsingi? Leo Taufiki Balala na kejeli wananchi wa Mombasa. Huyo sana ambaye ni fisadi na mamshe kina Shebe na kina Brare, ya kwamba amefuja fedha ndani ya county government ya Mombasa, jo akamkinga raia, sisi wengine wetu wakamkinga Taufiki Balala. Leo twalia, leo mkazi wa majengo iliwazunguka Mombasa nzima ndo afike Mwembe Tayari. Jamani, huyu Taufiki Balala anakoishi ni wapi? Leo wao wanatoka Vipingo Richi, hawataki jamu, ndio wanafanya kejeli namna hii. Sasa jamani, tusipojipanga tutapangwa. Na haya siku zote tunayazungumza, mimi na ndugu yangu Amkeni tunayazungumzia, na Amkeni anazungumza ndani ya roho yake. Ndugu yangu Amkeni anayetoa ndani ya roho yake ya kwamba hizi dhuluma zikome ndani ya Mombasa. Lakini jamani, tuko wapi sisi? Tumekufa zamani. Twayaangalia mambo yanatendeka na watu wanakwenda na kula marungi, wakiamka mlaji marungi anakula marungi, akiamka hakuna nyumba aliyojenga. Ndio haya ya Bwana Taufiki Balala. Ni masikitiko makubwa sana ndani ya Mombasa, wakazi kuchezwa shere. Leo moto ule uliowaka, wenye makosa ni county government kwa uchoraji wa ramani na kupasisha ujenzi wa nyumba mpaka ile aliyotokea maafa. Hata fire hazina maji, hazina mafuta. Jamani, haya masikitiko tukamlilie nani? Na haya kila siku tunafunguana vichwa, na ndugu yetu Amkeni anayazungumzia kwa dhati ya roho yake, lakini jamani, wapi? Pili, ndugu zanguni, haya ni masikitiko makubwa ama ni msiba kwa ndugu zetu wa diaspora. Ndugu zetu wa diaspora walianza kumpika wao Raila Odinga anapokwenda Ulaya. Sisi tunaambiwa hapa Kenya Raila Odinga ameenda Ulaya, kumbe anapokelewa kule na ndugu zetu wa pwani. Tena wanapokelewa na ndugu zetu wa pwani kule kule Ulaya, anaandaliwa vikao.
London, leo hata wanamsapoti Murshid. Hebu kuweni wa kweli ndugu zangu, kuweni wa kweli. Leo Murshid huyo ofisi yake iko wapi? Leo Murshid huyo hauziki. Leo nyinyi kina Zahuri mwampigia upatu Murshid. Murshid yauzika wapi? Murshid hauziki ndani ya Mombasa, kwa sababu yale aliyoyafanya kama ingekuwa ni mazuri ingekuwa hata sisi tunamfanyia kampeni. Lakini leo Murshid mwenyewe hajui atazungumza nini kwa watu wa mwambao wa Pwani. Murshid hajui atazungumza nini kwa watu wake wa Mombasa, hajui atazungumza nini. Leo matukio yametukia mengi ndani ya Mombasa County. Murshid amezungumza, nipe moja wewe Zahuri ambalo amelizungumzia Murshid. Leo wewe ukae huko kwa Zoom zenu mwazungumza na Murshid utuletee. Sasa Murshid afanye kampeni kwa Zoom. We Zahuri vipi bosi? Siasa iliyoko Ulaya na huku ni tofauti ndugu yangu Zahuri, ya kwamba nyinyi changisheni kontena 8 za pesa, mchangieni Murshid kadri mnavyompika kwa Zoom, lakini akija hapa siasa ni nyingine. Wewe unasema waja Zahuri, njoo huku uangalie siasa vile inavyokwenda. Leo mnasimamisha aspirant wengi ndani ya Mombasa, wengine kwa mkiwaambia wasimame independent, kina Hassan Sumba wako wapi? Wameenda UDA na kule hawaumi kitu kina Hassan Sumba. Leo tunakwambia ndugu yetu Zahur, siasa za pwani huzielewi Zahur. Wewe danganya wenzako walioko Ulaya huko, wewe Zahur, wadanganye, wasema mna technical bench yenu yafanya kazi. Oh, sasa ametishika, hazimi maji wala hawashi za nini Murshid, hazimi wala hawashi Zahur. Huyo ndugu yako Murshid hazimi hawashi. Kama huelewi siasa, njoo tukufundishe siasa Zahur. Wacha kudanganyana na hizo grupu zako huko, ati watu na tishio gani? Murshid hauziki hata MCA hapati huko. Wewe njoo, wewe Zahuri njoo uangalie siasa inavyokwenda. Wacha kudanganya wenzako huko. Mama anazungumza katika grupu yenu mpaka yualia kwa ukweli, alafu mnampotosha, wa vijana wanapotea kumuko Ulaya, hamfanyi lolote nyinyi. Nyinyi mlikuwa mkimfandi Raila Odinga. Leo Raila Odinga amekufanya nini wewe Zahuri hata umdaki Raila Odinga wewe? Mbona hujatuambia? Kwa hivyo Zahuri, kuwa mkweli, na wewe ni Muislamu, kuwa mkweli, utuambie matatizo aliyoyafanya nyinyi Mheshimiwa Raila Odinga mpaka leo wewe humwimbi Raila Odinga, na nyinyi ndio mkimpokea Raila Odinga ndani ya Ulaya. Zahuri, tuna mengi sisi bosi. Kwa hivyo ndugu yangu Zahuri, kuwa mkweli, Murshid hauziki, mteremshe daraja jingine. Na ndugu yetu Murshid unavyosema kuna watu wananifandi mimi Profesa Naaman. Sasa sitaki kufandiwa na wao, nataka unifandi wewe, lakini huziki hata peni wewe Murshid. Huziki. Hata ukauza kuku na wewe kuku yanunuliwa, wewe ununuliwi. Kwa hiyo ndugu yetu Murshid, don't waste your time my friend. Kama humu mnazungumza kwa Zoom huko Ulaya, basi kura ushapita huko Ulaya, lakini huku kwetu Mombasa, wewe wacha kudanganya watu wewe Murshid. Mimi naona wewe wapiga debe walijaza maji na hamna kitu, debe lina tundu. Waambie ndugu zako hao wanakupotosha kina Zahuru, wanakusukuma. Tatu, ndugu zangu, uchaguzi unakuja na lazima tujipange. Ndugu zetu wengi ambao tuko nao ndani ya mwambao wa pwani wanataka nyadhifa, lakini je, tumewapima kwa viegezo gani? Ni lazima tuchague wenyeji wa hapa ambao watatukomboa. Leo tuna viongozi wako hapa tumewachagua, sio kwa sisi. Walipoanguka wameenda kwao bara, wanaenda fanya biashara, wanakuja huku kufanya biashara, si maisha. La, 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 la. Lazima sasa hii tuchague wenyeji wa hapa pwani ambao watazalisha, watakomboa mwambao huu wa pwani. Mwisho kabisa, tukizungumzia masala ya uchumi wa pwani, tulimwona ndugu yetu Mohamed Ali akijipiga kifua sana kutetea masala ya pwani, lakini wabunge hawa hawa wa pwani ndio waliomsaliti. Na hili jambo nalikariri mumo kwa mumo, ndugu zangu, ya kwamba tunataka kujua Mheshimiwa Abdul Swamad aliweka signature masala ya SGR wala hakuweka. Hilo ndio swali namuuliza ndugu yangu Abdul Swamad. Leo ana kijani wa pwani ama wakazi wa Mombasa County ya kwamba oh, mimi nazungumza na bunge, umesaidia nini ndani ya bunge? Leo masala ya SGR yako pale pale ama hayako? Kwa hiyo Mheshimiwa Abdul Swamad, sisi tushakuona kitambo kwa wewe si mtenda kazi, wewe ni mkataji viuno bosi.
Sisi tumekuona kitambo sana, na ambaye hakujui akuelewe. Wewe si ndio ulituambia umejenga shule ya Mekatilili ndani ya Chuda? Sasa tuambie, ulikuwa umewekesha pesa ngapi za kujenga hiyo shule ya Mekatilili? Ama ni pesa za donors anayefadhili Mombasa? Na mfadhili huyu amejenga mpaka makuta ya hospitali mpaka shule, ndio ya kufadhili wewe kujenga shule. Tuambie wewe umejenga pesa ngapi kwa kujenga hiyo shule Mekatilili? Kwa hiyo kuwa mkweli Abdulswamad, wewe huwezi kudanganya raia sahihi. Sahihi wewe kisiasa, mimi naona unaenda zako nyumbani Mheshimiwa Abdulswamad, kwa sababu huna vision na watu wako, itakuja kwa sisi wakazi wa sehemu ya Jomvu. Kwa hiyo tunakwambia leo Mombasa inahitaji mabadiliko makubwa sana. Mombasa vijana hawana kazi. Mombasa vijana wanahangaika. Leo wewe ukae ukicheza ngoma, mkiona watu wameudhika sana, watuletea Alikiba, Mbosso, sijui nini, madaktari uko na goba. Hospitali hazina madawa, na wewe ni rafiki yake gavana. Mbona umwambii gavana? Kwa hiyo Mheshimiwa Abdulswamad, wewe naona wapoteza muda wako hapo. Leo unatoa basari Mombasa nzima, ni kima cha pesa ngapi ulikuwa umetenga? Leo vijana wamechomeka kibokoni, hukuzungumzia lolote, ndio unazungumzia bunge. Imesaidia nini bunge? Ungemshtaki Taufiki Balala, kwa sababu ndio mwenye makosa Taufiki Balala. Mbona huyo zungumzii? Kama kweli wewe ni mkweli, ungemkaunta bwana Taufiki Balala, umezungumzia nini? Leo raia wanateseka ndani ya Mombasa County na masuala ya magari, mbona wewe yazungumzii? Utakuja zungumzia bunge? Wewe wacha mchezo bwana. Kwa hiyo tunakwambia Mheshimiwa Abdulswamad, lazima watu sahihi Mombasa wameamka, wajinga hakuna tena. Tunawaambia na wananchi wa Jomvu, safari hii lazima tuamke, tuchague viongozi wenye kutuongoza sisi kikweli kweli, wenye kututoa kwa shida hizi. Wananchi wa Changamwe, wananchi wa Likoni, lazima safari hii tujikomboe. Si tusikize watu walioko London huko watuamulie, na walishindwa kukomboa mwambao. Leo ndugu zetu wanapotea, wanafanya mambo mengi, na kule wanaweza kwenda koti la kimataifa wakatetea mwambao huu, wameshindwa. Alafu wanazungumzia kwa Zoom. Hawa ni watu wa nchi gani hawa? Kwa hiyo ndugu zangu, muwe wa kweli, sio mzungumzie. Leo tunawaambia ndani ya Mvita msiadaiwe. Hebu chagueni kijana Shalo. Kijana ni Shalo, mwenye ari na mwenye kuleta maendeleo ndani ya Mvita. Hii tunawaambia wazi, na hili tunawaambia ya kwamba Mombasa itabadilika. Tukichagua viongozi wazuri, Mombasa itabadilika kama kina Shalo. Lakini sijui mchague Machele, sijui Hassan Sumba, sijui mchague Murshid. Murshid yuenda wapi Murshid jamani huyu? Huyu katika hesabu ya ramani ya kisiasa hayuko Murshid, hayuko. Kwa hiyo tunawaambia huyu Murshid, hebu mwangalieni vizuri. Leo kuna viongozi wazuri kina Shaban, kina Sarai, hao ndio viongozi ambao watakomboa mwambao. Lakini hao wengine hawa, hebu tuangalieni kwa undani zaidi. Na tunashukuru serikali ya kupatia watu hata kama ambao wale ma MCA hawana vibali vya digrii wanaweza kusimama. Hili tunalipatia pongezi serikali. Lakini je, ndugu zetu wanaopotea na mashirika yaliyoko hapa yanajadili nini kuhusu mustakbali? Leo tunaona ndugu zetu wanapotea. Hata juzi ndugu yetu mwingine amepotea upande wa juu, wamepotea, hajapatikana. Ndugu yetu mwalimu amepotea. Jamani, hebu tuangalieni masala haya, sisi tuangalieni sisi kama jamii tumejipanga vipi? Ndugu zetu wa Masai walienda koti la Arusha, leo kina Zauri wanashindwa na kwenda koti la ICC. Wewe Zauri washindwa kwenda, alafu watu waonyesha vizumu vyako wewe. Leo watu wanapotea mabauki na mama wanalia, watu hawana ajira humu. Leo mumeenda kufanya kazi hata kukomboa wenzenu mwakomboe, nyinyi ni zumu tu. Wewe Zauri vipi boss? Tuna mengi sisi Zauri tutakwambia. Haya ndio mambo ambayo Dr. Mkeni huwa anayapinga mambo kama hayo yenu. Kwa hiyo tunampongeza ndugu yetu Mkeni sana kwa kutufungua bongo letu ya kwamba lazima safari hii sisi tuamke. Tuamke kikweli kweli. Watu wa Mombasa County tumekuwa nyuma kwa muda wa miaka 10. Sasa hii sisi kama kufanya kazi tunafanya kazi masaa 48 ndani ya mji wa Mombasa kukomboa Mombasa, lakini sio tupate mambo yenu ya vizumu. Sisi tumechoka. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tuamke ndani ya Mombasa na tujenge pwani yetu kwa uzuri, na tuangalie mustakabali wa watoto wetu wapate makazi na SGR ipate kurudi na kila kitu kitakuwa sawa tutakapochagua viongozi hao. Ng'oa mti panda mti.